Mtazamaji wa Maximum TV kupitia kipindi chako pendwa cha Sad Moment kupitia hapa pa Maximum TV. Leo niko na Mama Zabibu hapa na mtoto wake. Hali ya Mama Zabibu sio nzuri kwa sasa hivi kama mnavyomuona, hamuelewi anayeingia, hamuelewi anayetoka hata mmoja. Hapa kwenye tangia tumekuja, nimeanza kuongea naye, hajanielewa wala hajanijua mimi ni nani. Ni kuniangalia tu usoni na kuongea vitu ambavyo havieleweki. Utaona wewe mwenyewe mtazamaji wa Maximum TV, nitamsemesha Mama Zabibu lakini sijui kama atanijibu. Mama Zabibu, asalamu alaykum. Mama Zabibu. Mama Zabibu. Hali yake sasa hivi ndo kama unavyoiona hivyo. Haongei, hataki ongea, vitu havieleweki. Hali yake sote. Na tumpige nani?
Iko wapi? Saidi.
Saidi.
Shingo inauma.
Yuko tu na mtoto wake hapo wa kike, ni mdogo huyo. Hapo Zabibu hayupo, nimesikia Zabibu atoke. Msikize mama anasema nini.
Kwani huyu
Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha. Nadhani watu wengi sana. Tumtafute nani? Kaka Zaidi? Mama Zabibu? Mama Zabibu. Mtazamaji, inatia huruma kidogo. Mama Zabibu ambaye tulishamzoea, tukija hapa tunacheka naye, tunaongea mambo mengi sana. Alikuwa anamsihi mtoto wake arudi nyumbani, atamani kumuona mtoto wake, arudi na tabia yake ya zamani, aishi na mwanae, aache mambo yake. Ni mtu ambaye unamsikia anaongea neno moja moja tu mpaka umdake, anaongea tu yeye mwenyewe. Sasa hivi anasema anamshukuru Mungu, lakini hali yake, na kusi mtazamaji wa Maximum TV, hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya. Hamjui yoyote, hata mimi hapa hata nawasha taa hajui kitu chochote kinachoendelea hapa. Sasa hivi niko na mwanae hapa, atanielezea hali ya mama yake ikoje, kwa sababu ndo nimemkuta naye mwanae huyu mdogo wa kike. Zabibu sijumkuta hapa, nimeambiwa ametoka ameenda kununua viazi, lakini tangu nimemsubiri mpaka sasa hivi hajafika. Kwa hiyo nataka niongee na mtoto wake, atanijuza hali ya mama yake ilikuwaje, na tutamsubiri Zabibu naye kama akija atanielezea kiukubwa zaidi ilikuwaje mama yake mpaka kufikia na hali kama hii. Hujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Unaendeleaje hapa nyumbani?
Vizuri.
Vizuri. Vipi hali ya mama sasa hivi ukiona anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Hali hii ya kumjua mtu ni tangia siku ya kwanza imetokea au ni muda gani hasa inatokea hii hali kama hii?
Siku nyingi.
Siku nyingi. Mama akaanza kuzidiwa lini? Ni muda sana? Ni muda. Mlimpeleka hospitali au?
Nimempeleka Malawi na Temeke.
Malawi na Temeke. Hospitalini walimiambiaje? Nini ambacho hasa kinachomfanya mpaka kinamsumbua?
TB.
TB. TB ndio inamsumbua mpaka leo hii. Mmejaribu kumpa dawa, na kwa nini mpaka imefikia hali hii? Alikopo hanywi dawa, aliko nini?
Alikuwepo anakunywa?
Kwa nini imetokea hali kama hiyo tena?
Sijui.
Hospitalini mmepewa dawa yote?
Ndio.
Hapo vipi unaishije na mama yako hapa? Nimekukuta wewe peke yako, wenzako kwa?
Kaka ipo juu, Dazabibu yeye kaondoka.
Kaondoka muda sana. Mpaka sasa hivi hajarudi.
Ndio.
Hapa tangia asubuhi mpaka sasa hivi mama amempa nini na nini?
Ugali.
Ugali tu? Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi amekula ugali tu.
Asubuhi amekula viazi.
Na nini?
Viazi chips yai.
Okay. Mchana
amekula ugali.
Ugali. Sasa hivi ni saa 1. Mna ratiba yote ya kupika hapa nyumbani?
Sijui.
Haujui. Haujachua hata hela ya kupika.
Ndio.
Anaenda kuchukua chakula cha kumpikia mama yuko?
Kaka. Uko juu.
Kaka yuko juu.
Ndio anaitaga cha hela ya kula.
Eh.
Na mnapika saa ngapi hapa? Sasa hivi ni usiku saa 1. Na nyie mna ratiba waga mnapikaga saa ngapi hapa? Kila siku waga mnakulaga saa ngapi usiku?
Saa 2.
Saa 2. Kwa ina maana hapo unamsubiri kaka haje ndio mwanze kupika.
Eh.
Mtazamaji wa Maximum TV, hali ndo kama unavyoiona Mama Zabibu. Yaani ninachokwambia haelewi chochote. Wala hajui kama hata kama sisi tuko hapo. Wewe ananiangalia tu lakini hanijui mimi ni nani. Sasa nini unahitaji Mama Zabibu? Mama Zabibu? Mama Zabibu? Mama Zabibu? Mama Zabibu? Mama Zabibu? Hali ya Mama Zabibu jamani sio nzuri. Tumuombee tu, tumuombee Mungu amweke sawa. Lakini hali yake sio nzuri. Ni magumu gani unapitia hasa na mamako hapa? Eti. Mfunike mama vizuri. Mfunike na huko miguuni vizuri. Ese, huyu ni mtoto mdogo sasa hivi ndo anayemhudumia mama yake. Hakuna mtu mwingine tena kumhudumia. Kaka yake ndo yuko huko juu anatafuta. Mwanae Zabibu ameondoka mapema sana, lakini mpaka sasa hivi unaambiwa hajarudi. Hakuna mtu tena wa kutupa nani ratiba au kutupa information kuhusu magonjwa ya mama yake, ni nini haswa kinachomsibu haswa zaidi, hospitalini wameambiwa nini, wazingatie nini. Hakuna mtu wa kutupa taarifa. Kwa hapa tunaongea tuna mtoto wake, na yeye mtoto wake hana taarifa za kutosha za kutufanya kama sisi tukajua Mama Zabibu sasa hivi anasumbuliwa na nini haswa. Nitajaribu kumsubiria Zabibu hapa mpaka atakapokuja. Ikiwa akiwahi kuja basi nitaendelea kumsubiri hapa ili niweze kupata taarifa maalum kabisa za mama yake, anasumbuliwa na nini, nini ambacho kinatakiwa, wameambiwa nini, kilichomfanya mpaka akazidiwa ni nini ya haswa. Aliacha kunywa dawa, alizembea dawa, hawa walikuwa wanakunywa dawa, dawa zijampenda, hawa walikosa chakula cha kutosha. Kwa maswali yote nitamuuliza dada yake. Huyu ni binti mdogo sasa hivi ninachomuuliza chochote hawezi kunijibu. Anayemhudumia sana mama hapa ni nani?
Kaka.
Kakako. Na wakati anamhudumia mama yako, kakako, dadako Zabibu anakuwa
Na kwa huko kwa bibi Yasini.
kwa bibi Yasini. Ina maana Zabibu tangia ametoka kule Sober House kurudi hapa nyumbani ni mara nyingi sana anakaa nyumbani au mara nyingi sana akae nyumbani?
Analala kule afu asubuhi anakuja huko afu anaondoka.
Analala kule kwa nani? Kwa bibi Yasini kule kwa mama yake mkwe. Alafu asubuhi anakuja huku, alafu anakaa muda gani alafu anaondoka?
Anakaa asubuhi mpaka saa 7 afu anaondoka.
Katika muda wote akija hapa anafanya nini na nini na nini hapa nyumbani?
Anapika afu yeye anaondoka.
Amogeshi mama?
Anamuogesha.
Vitu gani ambavyo anavifanya hasa vikubwa hapa ambavyo hata kakako havifanyi?
Anapika anamuogesha mama basi.
Basi.
Eh.
Anapigaga chakula cha moja kwa moja mpaka usiku au anapigaga tu cha mchana, cha usiku mnapiga nyinyi wenyewe?
Cha usiku siku nyingine anapika.
Cha nini?
Cha usiku siku nyingine anapika.
Cha usiku saa nyingine anapika.
Eh.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni changamoto gani ambazo unapitia sana ukiwa na mama hapa wakati unamhudumia? Eti. Ni lipi sana gumu ambalo unalipitia hapa ukiwa na mama? Ni kipi ambacho ukiwezi wakati ukiwa unamhudumia mama yako?
Vyote naweza.
Vyote unaweza. Mama akitaka kwenda chooni unaweza kumuinua na kumpeleka?
Nampeleka na Idi.
Unampeleka wewe na mdogo wako Lady. Naye Idi kwa?
Kaenda kucheza.
Anaenda kucheza. Pole sana. Unawaambia nini watazamaji wa Maximum TV wanaokutazama hivi sasa hivi? Ana cha kusema. Kama ninavyokuambia mtazamaji, bado ni mdogo, hajui chochote. Kwa hiyo Tumwache kwanza endelee kumhudumia mama yake. Hali ya mama Zabibu kama unavyoiona, haelewi anayeingia, haelewi anayetoka. Hali yake ni mbaya. Mtazamaji wa Maximum TV, hali yake mama Zabibu ni mbaya. Kwa na kusiwe mtazamaji wa Maximum TV, tuendelee kumwombea mama Zabibu aweze kurudi katika hali yake.
Zabibu. Zabibu.
Hayupo.
Unaona hapo anamuita mtoto wake Zabibu, lakini anajibiwa hayupo, aongei chochote. Mama Zabibu, ulikuwa unamtaka Zabibu? Eh? Unamtaka Zabibu? Mama Zabibu? Jamani, yani ukimuuliza kitu hawezi kukujibu, lakini yeye atakachokijisikia kuongea anaongea tu, lakini hawezi kukujibu. Ina maana hatuwezi kuelewana kwa chochote. Mtazamaji wa Maximum TV, mimi naona tuishie hapa, tumsubirie Zabibu mpaka atakapoweza kuja tuweze kuongea naye. Akichelewa sana, basi nitajitahidi tena niweze kuja kesho ili niweze kuongea na Zabibu. Hali ya mama Zabibu sio nzuri. Hali ya mama Zabibu sio nzuri.